Saa 3 kamili, lakini kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo kutokana na nyakati ngumu za kiuchumi na maendeleo ya kiteknolojia katika kutuma na kupokea fedha, wenye nyumba wanaingia kwenye mitego ya wapangaji kupitia ubunifu wa kuhariri risiti za kutuma pesa kwa benki kwa nia ya simu kisha kuzituma kwa wamiliki wa nyumba. Huko Limuru kwenye nyumba moja yuko hatarini kupata hasara ya shilingi 400,000. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru anaturipotia mengi zaidi.
Kodi ya nyumba ni mzigo mkubwa wa kila mwezi kwa kila mtu kwenye nyumba za kukodi, hususan mwezi huu wa Januari. Ugumu huo wa kumudu gharama za kila siku sasa zimepelekea Wakenya wengi kuwa wabunifu kwa nia ambazo ni za kilaghai. Hulka hii ikirahisishwa na ujio wa teknolojia ya kutumia na kupokea pesa kwa njia ya simu. Katika mji wa Limuru, mwenye nyumba mmoja huenda akapoteza zaidi ya shilingi 400,000 kupitia utata wa matumizi ya teknolojia.
Tunamdai rent ya miaka 4 na 10% ya defaulting, alafu kuongeza damages na kazi yenye tumekuwa tukifanya, tunamdai 400,000.
Mpangaji anayedaiwa anasemekana kusimamia nyumba hizi hadi miaka 4 iliyopita, lakini alibuni njia za kuhariri maandishi kabla ya taarifa ya benki kutolewa hivi majuzi na kufichua njama hiyo.
Bosire amekuwa akituma message, analipa kwa M-Pesa 700, alafu ana edit that message, the code ina remain the same, lakini for the amount anaweka 7000.
Amekuwa akifanya hivyo since back then, na mimi nikakuja tu nikafuatia nikapata the same hiyo mtindo tu.
Upande wao, mkewe akidai kulikuwa na makubaliano ya pande zote kutolipa kodi, ambapo stakabadhi tulizopata zinaonyesha takwimu tofauti kuwa amekuwa akilipa nyumba.
Waliagree asiwahi lipa rent. Nashangaa leo hii wanakuja kumwambia kuwa analipa rent.
Ashaikuwa caretaker lakini aliacha kuwa caretaker mwaka wa 2019. Kwa hivyo nikihesabu kutoka saa hii mpaka 2019, hiyo ndo maana namdai rent ya miaka 4, sababu hiyo wakati yake ya kuwa caretaker iliisha na tukamjulisha na akajulishwa kutoka kuanzia hapo anafaa kuwa akilipa rent inavyofaa.
Huku kukitarajiwa makabiliano makali kotini, tahadhari imetolewa kwa wenye nyumba na dalali kujitahadhari na utapeli kutoka kwa wapangaji kama hawa.
Wakuwe keen to kwa tenant mostly wenye wanatumia M-Pesa kulipa through paybill, wakuwa na follow up those messages cause watu wana fake messages.
Willy Dennis Njiru, TV47.